Naweza kuona mwongofu yuko humu kanisani, hana shauri na mtu, injili zote tangu mjumbe, tangu missionary, tangu mchungaji yote.
And you can see one in church here. He's not seeking for counseling anywhere. From the leaders who have fallen to, and you look at him, he has problems.
Na ukimwangalia ana dhiki, ana mambo yamesimama,
He has things stuck with him.
lakini umuone hata humu ana shauri na mtu humu.
But you see him coming for counseling.
Watu waongofu wako humu,
There are people around here.
wana maneno ambayo hata ukiangalia mtu huyu ni atafute Mungu, wako bingili bingili tu, lakini umuone hata ameweka kiti,
They have issues when you look at them. He ought to seek God. They're just here playing around and walking around. But you see him sitting for counseling at least.
ufahamu hamna,
No understanding.
ufahamu hamna.
No understanding of it.
Ni watu wa kungoja mawe yaje,
These are people waiting for stones to come.
wanaona kabisa, hata yanashuhudiwa, watu wanashuhudia, mimi nikapata mashaka kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi, kwa sababu ya njia mbovu za kutosikia wazazi.
They are seeing clearly what is testified. People testify. I got miseries because of the bitterness to my parents, because of crooked ways, and not listening to my parents.
Hayo yote wanayasikia, lakini ufahamu angaa mtu umjie, na mimi mbona nina njia hizo?
They listen to all that. But the understanding to come to someone, and why do I have the same ways?
Ikiwa yule alipatwa na mashaka hayo kwa kudharau wazazi, na mimi naenda wapi?
If this encountered miseries because of despising the parents, and where am I heading to?
Utaona mtu anatoka hapo anaenda zake, maana ni mzima, mfupa hauumi, njia zake hazijasakama, anangoja mawe huyo, na mawe yako yatakuja.
You will see one leaving this area and going his way because it's okay. The bone is not popping anywhere. His ways are not stuck anywhere. He's waiting for stones. And the stones are there, they'll come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mawe yako yatakuja,
Stones are there, they'll come.
njia za kombovu hizo, mawe yako yatakuja,
Your crooked way, stones will come.
na yatakuja. Na pengine mawe yakija, wale wakupigao hawatakupeleka kwa Yesu.
And they'll come, maybe those who stone will not take you to Jesus.
Amen.
Amen.
Yatakuja mawe, na hayo mawe na wale wakupigao hawatakupeleka kwa Yesu.
Stones will come, and the stones, those stoning you, maybe they won't take you to Jesus.
Maana huyu alipisikiwa mawe akapelekwa kwa Yesu.
Because when this one was ready to be stoned, she was taken to Jesus.
Tukamuulize Yesu, je, huyu tumupige?
Let's ask him, should we stone her?
Pengine watakaoshika mawe hawatakupeleka kwa Yesu, watakuua na mawe yao.
Maybe those who hold the stones won't take you to Jesus. They'll kill you with their stones.
Ni heri huyu alipelekwa kwa Yesu, huyu asiye hukumu mtu.
It's better this woman was taken to Jesus, who doesn't condemn anyone.
Wewe wajueje mawe yakija?
How do you know when stones come?
Mawe yatakuja ya dhiki, hata unyang'anywa ufahamu wa kukumbuka ulifanya nini.
Stones of tribulation will come to you till you are denied the understanding to remember.
Uone twaomba na Mungu hasikii, maana ufahamu utaondolewa.
Then you will pray, and God won't hear, because the understanding will be taken away from you.
Haleluya!
Hallelujah.